Shukran. Hatari. Kuna uchumvi. Oi, Moni.
Naam.
Bana, niko huku upande wa pili. Hapa hapa EB25.
Ah, imeisha.
Poa.
On time.
Ah.
Ah,
Officer.
mzee piga margarita mapema.
Inakuwaje? Ah. Si unajua tena bana.
Sasa kama unyama.
Unyama lazima tuzungumze kama wanaume. Bana mkubwa hii. Msikilize mtikasi kama huu.
Pata na mlija hiyo, pata na mlija.
Ah, kamrija sasa hako hizo zinakuwa mishe zingine hizo. Sio ndio kutambaa na chaki hivi hivi. Inakuwaje lakini?
Margarita. Oya mzee, mambo safi.
Shwari.
Nashukuru Mungu mzee.
Ah, bana inabidi tukutane tu tupige story kama wanaume. Maana sisi tuko kwenye list ya wale wenye majanga.
Yeah. Mlija vipi? Au yaani inatakiwa kuwa na mlija margarita?
Hii kibabe
Karibu sana.
fresh mkubwa.
Chumvi nini limao.
Monie, kuna issue moja hivi inatukabili sana wanaume wengi. Ukizingatia huu ni msimu wa Valentine.
Yeah.
Nataka tujaribu kuzungumza kuhusiana na swala la namna wanaume wengi tunavyofeli au tunavyowin kwenye kuhandle tunavyoachana na watu ambao tuko nao kwenye mahusiano. Especially sisi wenye majini. Maana wote wawili mimi na wewe tuna majanga.
Mbona unaniingiza kwenye mkumbo?
Sikuingizi kwenye mkumbo.
Mimi sina majanga bwana.
Wewe uliweza kuhandle vipi? Kuhandle kwamba nimekubali kwamba mimi na huyu mtu fresh.
Yeah. Yeah.
It's Valentine, tufanye tuko garage.
Kwanza yeah. Kwa station yangu mimi kitu cha kwanza ambacho kilikuwa kimenitokea, yani mahusiano yangu yalikuwa yanavunjika, nilikuwa nimeona upande wa pili reaction ilikuwa yani mwenzangu alikuwa yupo kwenye mapati, umeelewa, kwenye mahafla, yani matukio ambayo alikuwa anafanya, alikuwa amebase zaidi kunionyesha kwamba she can be successful, umeelewa, more than, unajua yani kwamba kama vile labda mimi nilikuwa namchelewesha kuelekea kwenye kufanikiwa kimaisha, sio, unanielewa?
Kubwa. Kwamba mimi nani? Ehe.
Kwa hiyo ile picha alikuwa ana display, yani from the very first time alikuwa ana display, lakini wakati huo mimi siko sawa kiuchumi kivile, umeelewa, ngoma hazifanyi vizuri kivile, hamna shows, sio, unanisoma.
Okay.
Kwa hiyo kwa kawaida ile situation ya mtu anapofanya vitu kama vile waga inapelekaga panic kubwa, especially kwa wanaume. Yani unakuwa unaona wewe kipindi upo kwenye depression, afu mwenzio unaona ana party, yupo kwenye apartment, yupo kwenye manini, afu uko zako ghetto wewe uelewi eh.
Ah, yeah. Wanaume wengi watu tuna panic. Hapo kama una kiu hivi.
Yaani hata shoti la margarita kwanza unaisikia wapi mkubwa?
Wewe mwanangu umepitia stage ngumu sana.
Umeelewa? Kwa hiyo the moment nilivyo realize, umeelewa kinachoendelea, kwa hiyo nikajikumbusha kwanza mimi ni nani. Umeelewa? Nikakumbusha kwanza mimi, despite all the things, mimi ni msanii, mimi ni artist ambaye na watu wengi, ukiachilia mbali tu mashabiki na wadogo zangu wengi ambao toka shule mpaka sasa hivi nilipofika, ambao wananiangalia kama bro, umeelewa? Na situation iliyokuwepo ilikuwa inaniderive moja kwa moja kwenda kuniharibia kwenye mambo yangu ya sanaa, kwa sababu automatic ile frustration
Ah, yani maana yake ni kwamba maana yake Moni, unajua tunazungumza kama wanaume.
exactly
Umeona? Maana yake ni kwamba umekuja kugundua kwamba kumbe kwenye mahusiano nikiingiza sana hizi stress zinaharibu career yangu nyingine.
Nilikumbusha hadi kuna sometimes hata movies au stories za zamani nilikuwa naambiwa sizingatie, lakini muda huo nilikuwa nazipatia picha kabisa, naona kumbe pengine hata brother yangu fulani kilivyomtokea kitu fulani ilikuwa ni hivi hivi. Kwa hiyo kwa situation kama ile, haufanyi kazi, haupo kwenye mzunguko wa pesa, hauna uwezo wa kurekodi, umeelewa? Hauna uwezo wa kusema kubadilisha mazingira, umenisoma?
Yaani wewe ni da Dodoma.
Inakupelekea moja kwa moja una lose, umeelewa?
Da Dodoma.
Yeah, exactly. Kwa hiyo inaweza kukupelekea wewe Uka lose focus. Wakati huo mwenzio hana kitu chochote ambacho kinataka afikirie kwa umakini.
Lakini unamwona yuko kwenye
Pengine ni kuamka tu kuvaa nini na nini nini picha, sijui unanielewa. Lakini mimi inabidi niende studio, inabidi niwe smart. Umeelewa? Mwanamke tumeshatengana, inabidi mimi niendelee kuwa smart. Kama ni usafi nifanye mwenyewe na vitu kama hivyo.
Twende tustake maoni, tustake mimi sitaki story ndefu.
Unaelewa?
Ule kuhandle namna ulivyohandle, unahisi umegain, yani kuhandle namna, yani ulivyohandle kuachana na mahusiano yako,
Yeah. Kwangu mimi.
style ulioitumia ni hiyo ya kukaa chini kucheck movie nini?
Kitu cha kwanza nilivyojikumbusha kwamba mimi ni nani. Umeelewa? Moja kwa moja nikatake action kwa kusema kwamba sasa hivi vitu siangalii, sifuatilii, siview, siangalii, siingie Explorer, umeelewa?
Kwa hata kuview hivi Instagram ni kimya. Sasa mwanangu kiuhalisia.
Siingie Explorer, siangalii habari yoyote ambayo inaweza ikaniwekea mimi sumu. Umenisoma? Then nikaacha mitungi, nikatulia.
Ah, Moni acha uongo wewe, wewe.
Nilitulia mitungi. Mitungi nikaacha. Sababu nilikuwa najua nikishakula mitungi ndo muda nilokuwa najipeleka lesi saa 8 za usiku, naweza nikachukua boda boda.
Wewe kabisa.
Umeelewa?
Go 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 go.
Nikaangalia klabu gani, naweza tu nataka kuja kukomesha. Umeelewa? Sometimes inaweza nikawa na maamuzi hivi kutokana na kwamba nikaona sitaki kuwa na influence nyingine kichwani.
Kwa hiyo ukawa hutaki kitu ambacho kinakupa
Influence. Kwa hiyo nikawa nimetulia, umeelewa? Na ilikuwa ni muda mfupi tu, nikarudi nikarekodi ile maelekezo chapter 1. Na nafikiri naweza kusema ile nyimbo ni moja ya nyimbo ambayo ilinirudishia sana confidence kutokana na response na watu walivyopokea. Umeelewa? Nikawa nimeona kwamba
Sema mle nilisikiliza ile. Nilisikiliza maelekezo chapter 1, nikasikiliza chapter 2. Kwa mtu yoyote au mwanaume yoyote mwenye sikio la kusikiliza mziki, ile ilikuwa ni kama tapiko lako.
Yeah, exactly. Sasa yeah, badala ya kuandika caption Instagram, kufanya interview, kuropoka, kufanya nini, nikapata muda wa kutafakari vitu ninavyoviongea ambavyo vitamake headline, sio kwa kumlenga mwanamke, kwa kulenga sasa ile jamii inayonizunguka ambayo ina wasiwasi kwamba inaona oya, vipi bro, hizi kashikashi umeziweza?
Kwamba bana sasa fresh. Nini ukaamua kutoa dundo. Iweze Kwa hiyo ina maana wewe ulitubebea si matatizo yote wanaume tulioachika.
Yeah, na mimi nimeamua kuonesha watu wote kwamba hey guys, I'm okay, niko fresh.
Sio watu wote wanaume.
Hadi wanawake pia unaonesha kwamba oya, niko poa, sina stress. Hivi vitu mnavyoviongelea mimi ndo nimevielezea kwenye udogo huu kwamba mbona hizi issue ndogo. Alafu as a matter of fact ile ilikuwa ni music. Kwa hiyo music inakupa platform, inakupa shows, mitonyo ikaanza kumwagika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani ni Mungu tu aliniongoza kwa kweli.
Sasa Moni, hii ni Valentine unajua.
Yeah.
Hujafikiria kupiga U-turn
Actually nimeshakuwa na relation nyingine hapo kadha wa kadha, sasa kurudi nyuma mbali.
hivi hivi?
Na labda kama nipige return hapa, juzi tu nimegombana na mpenzi wangu mwingine, labda ndo naweza nika return hapo ili tuongee vizuri.
Ngoja ngoja kwanza.
Niko kwenye relation nyingine.
Sasa wewe ujue huu mwezi ni wa renovation. Ndio maana tunazungumza namna ambavyo wanaume wanaweza kuhandle hali zao. Moni, hujawahi kuona nani? Washikaji kibao wanajikuta they are getting into drugs. Mtu anajikuta alikuwa avutagi fegi, alikuwa ali vitu vikali, lakini stress za mapenzi zinamfanya mtu anaona
Yeah.
mimi ngoja nitumie tu, kwa nini?
Yeah.
Umeona?
Ujue kinachotokea.
Kwa hiyo ndio kisa cha mimi na wewe kukutana tuongelee hiyo namna ambavyo tunaweza kuendwa. Wako wanaume wengi sana kitaani mwanangu. Ukimkuta mtu, mimi kuna mwana mmoja nilimuona. Yaani ukimwona tu usoni unamwona kabisa huyu mapenzi ndo anamkimbiza.
Kweli. Na mara nyingi
Lakini sasa wewe umewini, ndio maana nimekuita tuzungumze.
kwangu mimi naamini stress kubwa mtu unayoipata mwanaume ni kwamba mwanamke anakuonesha labda akienda kwa mtu ambaye pengine amekuzidi kimaisha. Umeelewa? Alafu na wewe kwa vitu vyako lakini muda huo vimekwama haviendi. Umeelewa? Kwa hiyo mapenzi unakuwa sasa yanakuwa affiliated na zile situation ya life ambayo upo nayo, kwamba labda ni mathalan umeachana na mwanamke tu kaenda kapewa gari, yupo kwenye nyumba kubwa nini na nini, wewe uko unakaa naye chumba sebule, unajua zile mnacheza na bajaji, sijui unanielewa? Anakuonesha vile vitu ambao kwenye nafasi wewe unaweza kuwa unajiona wewe Yale maisha pengine Mungu hajakujalia,
Kwa hiyo zile show off zao Zile show off zao baada ya kuachana na sisi ndo zinazotufanyaga sisi tuingie kwenye stress.
ya maisha yale Mungu hajakujalia, vitu vinakwama, vitu vyako haviendi, kumbe it's just matter of time, umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi watu wanajiingiza kwenye stress pale. Unaona kuna vitu ambavyo huwezi kuafford, yani ile inakuteketeza. Umeelewa? Alafu wakati na rafiki zako wenyewe wanakuambia bwana umeachwa kwa sababu pengine huna hela na vitu kama hivyo.
Sasa ngoja kwanza Moni. Moni. Leo mimi nataka tuongee tu vizuri ili kila mmoja akienda kulala awe na majibu yake.
Hayo na mwafaka.
Umenielewa? Je, ni kweli kwamba wanatutesa baada ya kuachana nao? Na kama wanatutesa baada ya kuachana nao, behind that, yani nyuma ya hiyo, wakati tukiwa nao, hawana mitikasi kweli ambao wanajifanya kama vile kwamba wanaipigaga afisi hatujui. Wana,
Wanao mitikasi
lakini sisi tunavunga.
ambao muda huo tena kuna baadhi ya mitikasi ni pengine ulishawahi kuiulizia
Kwa mbona hii sielewi?
ukatolewa wasiwasi hivi na hivi, lakini ikishatokea ugomvi sasa pale unaonyeshwa kwamba hadi ule mtikasi ulikuwa unaulizia ni ukweli.
Kwamba huu ndo mwamba.
Umeelewa? Kwamba unaanza kuwaza kuna siku fulani nilimuuliza hivi na hivi, sasa hapo anakuonesha kweli.
Kwa hiyo una connect matukio.
Ya, kwa hiyo inaanza kuuma zaidi kwa sababu unahisi matukio yashaanza kukutokea ndani. Lakini all in all pia inabidi mwanaume kama mwanaume na wewe unapiga matukio. Umeelewa?
Kwa hiyo
Ili mizani iwe na balance.
mara moja unataka kuniambia kwamba hiyo inakuwa ni piga nikupige.
Na mimi matukio nimechapa. Na mimi nimechapa matukio vizuri.
Umepiga matukio. Afu na yakaonekana.
Vizuri tu. Lakini mimi unaambiwa mwanaume hata ukikutwa inabidi ukatae. Yaani hata kama kamera hizi hapa za Casto hizi hapa. Unakataa. Ndio bwana, hii behind the scene, hii sio kweli.
Kwamba sio kweli.
Kwa hiyo matukio ukishapiga unatengeneza confidence.
Sikufanya.
Likitokea la kutokea mwenyewe unakuwa umetulia, una smile. Unaangalia. Kwa hiyo ili kujiwekea hiyo ngazi lazima ujitengenezee confidence hiyo.
Sasa ngoja kwanza. Ngoja kwanza Moni. Alafu unajua mimi na wewe tumekutana leo kwa sababu hii topic inatuhusu. Sababu wote mashosti.
Mkubwa ulipiga hadi tattoo ni.
Sasa umeanza sasa.
Cheers bwana. Mimi kwenye tattoo sikufika. Da.
Wewe kwenye tatu kufika. Sasa kwa kufika. Bwana, hii strawberry margarita unatakiwa upige ngapi?
Ndio yale mambo unaweza kushangaa mtu kapiga nanga pale anaanza kuongezea, inakuwa tena sio nanga, inakuwa kama meli, anaweza kuwekea vivuli pembeni. Zamani watu walikuwa wanapiga pasi.
Sasa hivi
Sasa kama ile ya kwako sijui uliendelezaje. Umeelewa? Kwa ndo matatizo kama
Sasa wewe ndio unataka uniulize mimi kwamba wewe uliwezaje kuhandle?
uelezaje kwenda utatu.
Sio kuhandle tattoo, kuhandle situation. Tunachozungumza ni namna ya kuhandle situation ya pale ambapo mnaachana na mtu. Haijalishi yeye amekuacha au umemwacha.
Yeah.
Namna ambavyo unaweza kuhandle. Umeelewa? Na waza kwa sauti sana.
Yeah.
Kuna watu unajua mpaka wanapelekwa kufanyiwa counseling.
Watu wanapoteza hadi maisha.
Wengine wanapoteza maisha, tunashuhudia watu wanajinyonga nini kwa sababu tu ya ile love nini, kwamba mimi huyo mtu nilikuwa namkubali, kama wengine tukajiingiza mpaka kwenye mitatuu nini.
Yeah, kabisa.
Umeelewa? Afu mtu mnakuja mnaachana, afu mixer Instagram yale matusi. Nataka nijue tani ya matusi yako baada ya kuachika na Binai. Ilikuwaje uzito wake?
Kitu kingine ambacho yeah.
Maana mimi naamini Moni mpaka kesho. Lazima kuna watu, ndio maana naye mliachana.
Mimi kwangu mimi situation ilivyonitokeza mwanzo, sawa. Kuna hali mwanamke mkiachana, watu wengi wanakimbilia kumsikiliza mwanamke kwanza anasemaje, umeelewa? Sasa muda ule mwanamke anapokuwa anasema vitu, ukajitokeza wewe na wewe ukawa unaoropoka vitu ambavyo afu wewe ni mwanaume, alafu pia vikawa havitengenezi point, umeelewa?
Yes, alafu ukizingatia ni mwanaume.
Hiyo inaweza kukuletea situation mbaya, umeelewa? Na mimi pia nilikuwa either labda ikiwa imetokea pia situation nyingine kwamba labda ushakuwa na mahusiano labda kuna vitu ulikuwa unajigamba sana, kwa sababu kama Casto ulikuwa unajigamba, ulikuwa unavimba.
Mimi nilivimba.
Kwa wale matusi alikuwa anakujia kwa sababu watu wanalipizia ulivyokuwa unavimbia, watu ndio walikuwa wanakurudishia. Lakini mimi nilikuwa najitahidi kuwa niko maintain, nilikuwa sionyeshi mbwembwe za kuwakera watu.
Moni, naondoka sasa hivi hapa hivi. Sasa hivi naondoka. Yeah?
Kiasi kwamba watu wengi walikuwa wanauliza kwamba what happened. Nimesema na upande wa pili walipoanza kuwa wanaonekana,
Unajua mara kwanza mimi nilihisi mnatania.
kwa sababu watu wengi washazoea hivi. Na upande wa pili walipokuwa wanaonekana wanaongea shutuma nyingi ambazo haziendani na vitendo wanavyovifanya.
Kwani Moni? Turudi. Sisi mimi najua nimekuita wewe kwenye Men's Talk kwa sababu moja. Sisi wote wawili, mimi na wewe, tusha date na watu ambao ni mastaa, naweza kusema hivyo. Kwa kiwango ambacho wanacho wao kama wao. Hawa viumbe ambao ni tulikuwa nao, mabinti ambao tulikuwa nao kwa maana ya tuko nao kwenye mahusiano,
Ndio.
ni wanafanyaga, yani wanaingia kwenye hayo mahusiano na sisi kwa sababu tu ya majina yetu ama kwa sababu ya upendo. Wewe unavyohisi?
Kitu cha kwanza ni wasichana ambao kwenye entertainment,
Yeah.
huwezi kukataa cycle yao ya mtazamo ni umo kwenye entertainment.
Yeah.
Kwa hiyo since maisha yao kila siku yako umo, unajua sababu wewe pia ni presenter, ndio maana unakutana na wasanii au umekutana na mamodo, si unanielewa? Ni machache sana kukutana na watu labda wanaofanya kazi sijui wapi bandarini, si unanielewa?
Ai bwana, si kudate na watu kama si wa benki, si bandarini, si wapi inakuwaga kipengele.
Yeah. Mimi sijawahi kupata.
Hivi ngoja tena umeleta kwenye point nzuri. Sisi tunafeli wapi?
Yeah. Au feli wa huko bandarini wako kwenye cycle hiyo, wanajuana, wako kwenye maofisi, ndio utawakuta wako pamoja.
Ila
Wewe mwenyewe ushangaa jamaa wamejuana vipi? Umenielewa? Kinachotokea tu wale wanaume ambao wako kwenye maofisi wanaweza wakatuingilia hadi sisi ambao tuko kwenye media, kwa sababu kazi zetu sisi zipo zinapatikana Instagram, zinajiandika.
Swala sio mimi. Swala sio Instagram, swala ni mtonyo unakuwa mdogo.
So mitonyo.
Mitonyo yetu ya kuunga.
Wakubwa ambao wako kwenye mabenki wapi? Wanachungulia huku mamodo. Umeelewa? Wana hit, umeelewa? Wakati huo mara nyingi wanawake wengi ambao wanafanya kazi hivi nini huwaga hawataki kabisa mambo ya wasanii. Kwa ndio maana unajikuta
Nilikuwa naomba ndo kwanza ile kukutana naye anakwambia.
mimi wasanii sipendi. Nywele sijui rasta, miwani, nyweleni hataki. Mimi napenda tu kusikiza muziki.
Anataka cute.
Kwa hiyo psycho yako wewe ndio inasababisha unakutana. Kwa hiyo unakuta labda kutokana na wasanii ambao labda ushakutana nao, kwa hiyo imetokea labda wewe kakupenda kweli. Huwezi kujua. Yeah.
Akitokea sasa hivi akupenda hapa, anakuambia temana na mtikasi wa muziki.
Hapa sasa tuko kipengele kwa sababu mambo ya muziki.
Kipengele wapi?
Muziki siwezi kuacha.
Sasa si mipango kazi.
Hapana. Muziki kweli mipango kazi kwenye muziki, lakini kikweli muziki siwezi kuacha. Bwana Margarita anavyoenda nao speed inaweza ikaisha sasa hivi.
Bora ishe tu time yetu bana. Mimi nataka niwahi kidogo. Lakini nataka nimalizie jambo moja tu.
Yeah man.
Moni bana, nimeona jambo lako.
Yeah man.
Jambo lako la album.
Yeah man. Extended playlist EP.
Hivi ni extended playlist eh?
Yeah man, yeah man.
Inakuwa ime include ile
Chambunge.
nimeona cha mbunge ndio, lakini ndani yake kuna zinaanza zile nani?
Yeah.
Zile ambazo umetoa moyoni.
Hapana. Ya kikweli maelekezo hazipo kwenye EP. EP tu ina ngoma 5. Ni ngoma mpya, imecomprise ngoma mpya kabisa. Chambunge imetoka kama mwezi mmoja nyuma na video na kama wiki moja, lakini pia haipo kwenye EP.
Nimeona.
So nafikiri this is the session ambayo nimeipanga mahususi kwa sababu watu wengi wanalalamika kwamba Moni hauna full package ya project. Umekuwa msanii muda mrefu, tunajua unaweza kufanya styles nyingi, una material nyingi, lakini umekuwa mchoyo. Pengine nyimbo moja kila miezi mitatu, minne au mitano is not good. Kwa hiyo this one is for the fans ambao mara nyingi wamekuwa wakinisumbua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeweka comprise ya aina style zote za muziki ambazo tunafanya kuanzia rap, trap mpaka drill, mpaka na hizi trap soul za mapenzi ambazo watu wengi mashabiki wa kike wanapenda. Kwa hiyo that's why EP imetoka. Na lengo lingine ni kwa sababu mimi nilipata bahati mbaya nilianza upya kwenye hizi digital platform, unaongelea YouTube na sehemu nyingine.
Kwa nini ilikuwaje kwanza?
Kwa sababu kwanza nilikuwa nimepata matatizo ya account zangu zilikuwa I don't know what's happened, lakini zilikuwa zimeshindwa kuwa monetized. Ilikuwa ni account ambayo tayari zimeshafikisha viewers nyingi lakini haziwezi kuwa monetized. I don't know why, nilikuwa sijui. Wengine wananiambia pengine ningewaelezea.
Hilo lilitokea kabla ya mahusiano kuwa yameyumba?
Hiyo imetokea, nafikiri imetokea kama miaka moja na nusu nyuma miwili. Sasa unajua kwa 2017, 18 kuja 19 mimi tayari nilikuwa nimeshafanya hit nyingi.
Azo.
Kwa kitendo cha kuanza upya kwenye hizi channel zilikuwa kama vile ziko dormant. Na bado na mimi nilikuwa nasuasua nikijaribu kudonoa nyimbo moja moja. So it's about time hizi channels zinaweza kuingia kwenye trending, Tunaweza tukapata streams nyingi ndani ya muda mfupi. Tunaona hii ni project ambayo sasa inatugomboa kwenye hizo digital platform na kwenye hizo channel kuelekea kwenye kuweka album, ili sasa unapotoa kitu kiwafikie watu wengi kiukweli.
Okay.
Yeah, man.
Sema ngoma zetu mwanangu waga haziombwi sana na wadada. Shemeji alikuwa anaomba.
Kuomba redioni hapo.
Sikurekosti mabatani.
Mimi mwanzo naye bwana alikuwa anajirekodi sana ngoma zile. Kukisi ni chumi, hela hivi na hivi. Sasa lakini alikuwa anashindwa kuelewa, alikuwa anajirekodi kwa sababu ngoma ni kali. Sijui unanielewa? Yaani hata kama ningekuwa mimi sio mimi boyfriend wake, zile ngoma zilikuwa ni kali. Kwa hiyo angezifeel tu. Kwa hiyo hiyo situation ilisababisha akaona kwamba pengine kwa sababu yeye anajirekodi yale madude, kwa hiyo anaona nikae pembeni nione sasa. Nisipojisnap haya mangoma yataenda.
Hivi ngoja.
Unaelewa?
Moni, unaweza kukubali kwamba ulitumia kitonga cha Nai kwenye mziki wako?
Kwenye ngogani? Kwenye ngogani? Mimi kikweli kusema na mambo ya vitonga mimi siwezi kukataa.
Sio huwezi kukataa.
Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa usimsahau inaanza kufanya vizuri, nobody knows my face. Nikaingia kwenye msala nikatekwa na Roma. Nikatekwa na Roma nilipostoa Tanzania nzima. Nilivyorudi baadaye nikaanza kutoa ngoma kali, tukasema da, huyu jamaa watu wanamjua kwa sababu alitekwa. Lakini still mimi nimenyamaza.
Lakini hakuna anayesema namjua Moni kwa sababu ya bibie.
Umeelewa? Lakini sawa ndio umenijua kwa sababu nilitekwa na Roma.
Usibishe, kuwa mnyonge tu, kakupa mileage.
Haya, rudi sikiliza mangoma. Umeelewa?
Mileage umepewa kubwa.
Rudi sikiliza mangoma, au sio bwana? Mama akajitupa kwenye 18 kwa Beiche, au sio bwana? Akawa na request mangoma na nini na post. Ilikuwa ni unyama. Hata sisi pia tumetia connection nyingi kwamba hapa ndo utanunua chips, huu ndo boda boda, huu ndo mtu atatuletea nini, sio unanielewa?
Kwamba umemtoa kwenye mboga 9, 10 pilipili, 10 sita chips.
Connection zinagaiwa, connection tunagaiana. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri nadhani umeniona na followers wangu wale 600,000, naendelea kupush vitu vinaingia trending. Wakati niko na mama nilikuwa sija hata kuingia trending. Sasa hivi trending naenda mwenyewe malume. Kwa hiyo
Asante Valentine.
sio kwa ubaya, tunaongea tu vizuri.
Ukweli kama wanaume.
Kwa sababu mimi naye sasa hivi mimi ni mwanangu, tunaongea fresh.
Kwa mnapiga story fresh.
Ya, juzi kati aliumwa, akamwambia bwana mpigeni bwana kicha wangu mimi naumwa. So unajua zile, pigia bwana hapa naye anaumwa. Vipi fresh fresh. Nikamwambia vipi unajisikiaje nini nini? Akamwambia bwana chizi mwenyewe ndo ananijua vizuri, unaona nawaelezea hata tatizo yenyewe mna watu hospitalini hawamuelewi, lakini mimi nikawa namuuliza maswali. Kwa mimi mwanangu, kwa haina shida.
Moni, tuondoke.
Basi sawa, EP ilipo hewani.
Basi.
Basi jitahidi nawe kushare kwenye ukurasa wako wa Instagram mkubwa ili habari wafikie.
Hilo limeisha.
Kwa hiyo naweza nikaongeza magarita nyingine kabla sijaondoka.
Tuongeze ila pale utalipa.
Bei mnazi.
Bei elekezi. Staili za kulipa ziko tofauti.
Inakuwaje sasa?